Hello guys, and welcome back to my YouTube channel. As you all know, the Wadosi family had separated in 2025. This was after Richie Mdosi came out and revealed the news to his fans.
We have decided to separate till further notice.
Rena Mdosi, his ex-wife, also came out and said that it was true that they had separated.
Now let's come to my marriage. I have been married for 10 solid years since 2015. That is when I was first married. And my marriage and its own ups and down. You know, kawaida sisi ni watu wawili, tumelelewa place tofauti, tumelelewa na wazazi wa tofauti, tumelelewa
The two were seen in co-parenting videos, but at some point, their fans were not happy, to a point where they started to attack Richie, saying that he made the mother of his kids look stupid and desperate in one of his videos. They even urged her to change her name from Wadosi. Rena went ahead and decided to change her name from Rena Mdosi to Rena Favored. She even went ahead to start her own YouTube channel, something which her fans welcomed with so much joy and urged her to post anything, any day, anytime, and they will be there to always support her. A few days later, Richie started posting her new love known as Lazizi. The two seemed to be so much in love.
Lazizi Mahabuba.
Hey, wacha ngoja manze, yani.
The two seemed to be so much in love. A section of his fans believed that they were indeed in love, but others believed that it was clout chasing and that maybe he was working on something and just wanted to catch people's attention. After some time, Richie came out on his Instagram page and said that he was making a movie with his Lazizi girlfriend and nothing serious happened. So guys, yesterday Lazizi alijitokeza pale TikTok and said that hakuna movie ilikuwa inatengenezwa and said that the two were in love and dating. Nataka muwatch hizo videos na nawaekea hapo mbele guys. Because now the lady anasema that Richie alimtumia na sasa ameweza kurudiana na bibi yake.
So, sorry about the background. Niko kwa hotel. So guys, Lazizi is not a movie. I want to address it because mimi ndo naumia at the end of the day. The way things imeturn, nitaongea na Kiswahili. I hope you guys will understand. The way things zimeturn, it is not what I was thinking. So I met Director Richie on Instagram. Alipost the video addressing the breakup with his wife, and because I know him as a Dominion family, ni watu ambao nilikuwa nawafuatilia wakina Milly for zamani sana, nilikuwa nawafuatilia. So nika video yake ika pop up, like kama umewa nanili Dominion family umewa subscribe, like video zao pia any Dominion family aki upload video kwa YouTube itakuja kwako. So nikaona huyu jamaa namjua, what is he addressing? Nikamsikiliza, I'm like, oh no, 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 no. And I really love his wife. Nampenda tu vile anachekaga, vile alivyo tu, like I like it. So nikamwambia, ah, sorry, nikampa tu maneno, nika like pray tu kidogo, like I pray for you, because also me I was in that kind of situation, but mimi nilikuwa nimeheal, mimi nishatoka nimeheal. Akaniambia, yeah, sisi tuliachana one year ago. So nilivyomwambia hivyo akaniambia thanks. Nikaendelea na life yangu. So kila siku nikamwona aki like my pictures on Instagram, hatuongei. So I had to follow, like, ah, let me just follow this guy because he's one of the Dominion family. Nikamfollow, anaangalia my stories, we followed each other. So sasa hivi I can understand him, the situation. So mi nikaenda tukaongea na Richie, was so mad. Mimi nataka uondoke kwenye hiyo nyumba, go tafuta hotel. Nika Nikaenda nikatafuta hotel nikae for few days, niende Kenya nijiandae. Yeah, nikaenda Kenya. It was, yeah, nikaenda Kenya this year. Mi na yeye tulijuana last year. So nikaenda 14th. Yes, nilienda Kenya. Nimeenda pale, nilikuwa naogopa like, hey, this is not what I wanted, like I want the relationship, but nilikuwa nataka nimjue huyu mtu cause I'm worried, sijai kwenda kuishi na mtu ni like sijamjua, I don't know anything, I have a lot of doubts. And yeah, akawa ananiambia it's okay, I understand. So by the way, nimekaa a few days naona, hey, love is everywhere. I mean, we love each other, everything is just booming. Kasema hey, hii nayo inaenda vizuri. Si unajua mwanamke ukidanganywa kidogo akili inakuwa kwa mjinga, by the way, wanawake. So nikaamini this is the love. Nikaamini the love mwanaume we went, by the way, na parents wazuri, they are so kind. They are so kind. And I am sorry, I want to say this. I didn't want to do all this. I didn't want to expose him at all. But Richie, mtajua why. I didn't want to do this for the sake of the kids, for the sake of the parents, because his parents, they are nice, like nice. They are very good people. Like, anyway. So the reason why I'm exposing him, it is because he did. Kwa video nilikuwa naonekana so happy cause we are giving people like tuna, alikuwa tu ananiambia I just want to clear my name, sitaki hivyo, afu nianze kuwa friend wa Mama Prince, but we are not getting back together, ila nataka tu nimshike awe rafiki, watu waamini. That is not true. What they think, like mimi na Mama Prince we are okay, we are just like inatakiwa tucheze hivyo, na pia tumchezeshe Mama Prince ajue I'm not her enemy. So akaniambia Mama Prince asijue pia niko na relationship, but she knows because nilikuwa na mtoto wake, nilikuwa naishi na Sifa sometimes. So she knows. Akaniambia sitaki mara nini ajue. I'm like mi nikaja na idea after the video, nikamwambia ai basi si ni rent kwanza. Mi nikamwambia kwanza hii umesema movie, nikampa idea, si ufanye movie kweli? Mi nikamwambia hivyo, all the idea mimi ndo nampa, kumbe mimi najaribia mahusiano. That is okay as long as familia imerudi pamoja, thank God. So mi nikamwambia tufanye movie, alafu pia I move out, ni rent sehemu, nitafutie ka place nikae ili watu waamini, wajue oh, okay, wewe uendelee kuwa na like you pretend to be close to Mama Sifa ili hizi mambo yaishe. But again in my mind hivi vitu sasa hata kama ukipretend one day si. So from there alikuwa anajua kutuma pesa ni wapi. Anyway, nikamwambia si unajua, tukaanza kubishana nini, nikamwambia okay, here is the number. Akaniambia but I will send in the evening. Imagine hajui nitakula nini from that morning today. Mchana, where am I going to stay? So nikae huko nje cause hapa ina check out inakuwaga ni 10. So 10 ningekuwa napigwa jua masaa yote niko nje. Nikamuuliza tu kitu kimoja, so hukujiprepare wakati nakuja, cause uliniambia this and this, hukujiprepare. So what if all my depending ingekuwa on you, nikudepend wewe hata jana usiku, so nisingepata anything cause nimesaidiwa na watu wengine, so ningeamua tu nikupigie wewe tu nikusumbue, ningelala airport. Tukachana na hayo. Nikasema hivi, anyway, I'll wait in the evening. The reason why it is not to expose, it's just letting the people the truth. There is no movie, and huyo mtu ogopa watu wanamuitaga Mungu sometimes. Born again, and then you are behaving like a witch, I don't know. Like that, unawezaje kumfanyia hivyo? Unaniharibia Watu wangu, mimi hata sijakuharibia. Imagine mimi hata tokea jana ningefika hata ningepost, umeniharibia kwa rafiki zangu. Hiyo message nimetumiwa, like nimeambiwa nitakiwa nijijue what I want in this world. Nimeambiwa hivyo, nijue dhambi gani imeniuma. All mimi I accepted the pain ambayo amenipa. I accept. So me and you, we have something ambayo tumediscuss usiku. We must fix this thing, 'cause alisema after ku record the video akaniambia, akasema, "Ai, ila hii itatuharibia." Nikamwambia sasa to do. Akasema tulale, nikamwambia to discuss. Akawa niniuliza, si hiyo sitaisema, ngoja hiyo niache. Nikamwambia sasa okay, I'm going, but before I go we must fix thing like this thing, do you understand, together, and then I go tomorrow. Hiyo ndo our plan. Akaniambia okay. So tukagombana usiku, akatoa, akaja akatoa wifi. The problem, nilikuwa na share na mtu the story, nawambia huyu mtu ananifanyia, amenibadilika, sijamkosea mimi ndo nasafisha uchafu wake ambao alikuwa anafanya. Ameniambia ni mhelp, nimeachwa. It is not something I can say yes, okay, tumeachana, all the best. Nimeinvest kwa hiyo relationship, nimekuwa wife, sikujitegemea, yani just tayari nimekuwa wife, nimeinvest emotionally, everything, everything. Umeniuse. It's not something that I can relax. Inaniuma, moyo wangu unapasuka, but nimekubali kwenda because I don't want drama. Maybe there is something better ahead. Nimekubali, lakini my heart is bleeding, do you understand? So I'm trying to share with the friend, nimwambie friend wake hivi, you know this and that. Hataki, akatoa wifi. So mi nika panic, and mimi na panic because of what? Umetoa wifi, ameificha huko, katoa kaificha huko. Mimi nataka kuwasiliana na ndugu zangu. I'm like, hey, sasa inafungia humu ndani. Tukaanza kugombana. So nikachukua simu yangu nikaanza kumrecord in case of anything ikitokea humo ndani. Na usimwambie she's the cheater. You don't need to address that. That part you remove it. Anyway, I'm exposing everything now. You just tell the people that sisi tulishindwana, but it is not about the cheating. Mi nilikuwa namwambia hivyo, like usinakumiza akili. Then tell the people like there is, mi sisi tulishindwana because of some reasons, 'cause ulikuwa unasema your wife that alikuwa na roho mbaya, anachukia watu, ananyima watu, anakunyima food, unaenda work akupi food, everything. Then say the parts ambazo si shame. Unajua ukimwambia mtu ni cheater, mwanamke ni shame hata kwa children. Then hiyo it's okay, you can just tell the truth, 'cause watakuitisha ukweli. Okay, tuambie ukweli, tell the truth, but bad things unatoa kama the cheater cause of the children. Akawa like, oh. So now the problem, see, the problem is here. The guy alivyoona the wife she is winning kwa internet, ikawa the problem, ikawa the problem, and he's losing even the followers, he's losing. Akaona, oh, it was 5 days ago, yeah, 5 days ago, five, no, four. The guy akabadilika. We are driving, tulikuwa tunaenda kwa friend yake, akabadilika, akasema au kute Mama Prince ni like, unajua Mama Prince ni mzuri, ni hawa tu sijui Dominion ndo wanampa nanili, wanamjaza maneno, sijui the thukutukus, whatever. I'm like, mtu ambaye mimi nilikuwa namtetea ni mzuri, sasa hivi kwako ndo amekuwa mzuri kwangu, like me, 'cause mimi ndo nilikuwa namtetea the wife. Nilikuwa naambia Richie, maybe there is a reason mpaka anakasirika. Ah, tuachane na ku hivyo vingine. So maisha ikaenda Kenya, everything, the guy planning to reveal me. I'm like, I don't have any problem to usiponi reveal for now, you just take your time. But yeah, I mean, I'm okay. You can reveal. I'm like, I don't know if I'm okay, I'm not okay. Tukafanya photoshoot, tuka chukua nguo kwa Mr. Loti, like, you know, everything.
Was perfect kufanya photoshoot Valentine Day, ni revealiwe. Things were very a lot. So nikaambia okay, sawa. Reveal ikakansoliwa that day cause hatukufanya video, ilifaa tuende sehemu tu nani video. So it was okay, vitu vikaanza kubadilika and then boom, vitu online. His ex-wife, I don't know if ex or what, me I don't know, cause now I don't know the truth, cause nilimuuliza mimi mpaka kwenda Kenya, I made sure nimepata truth, but that is not what I was thinking. Anyway, akaanza kufanya video, the guy akawa na pressure online, wanamtukana na the story alivyoniambia, I'm like, okay, uliniambia mke wako ndo alikukosea na sio wewe, then why don't you address or you just leave it? Why all the pressure? You just leave it, cause watu wa online watakutukana leo, kesho watanyamaza, ile itafika siku wataachana na hizo mambo yako. Let them be, wakuite cheater, wakuite wewe ndo the problem, it's okay. But kama inakusumbua akili, then address it na usimwambie he.
Hello, hello, blessed people. It's your girl here again and your boy. So finally we are here, and I know a lot of you mmenicall, wengi mmeni DM, wengine mnaniambia, "Rena, what is happening?" Naona, na feel, nasikia all those blah, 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 watu wamekuwa wakisema. So yeah, finally I'm here because I felt it's only fair if I come here in person and let you in on what has been happening. A lot has happened in these few months, from the month of October up to now. Vitu zimekimbia, yani na feel like a lot has happened, and it is true, a lot has been happening. So yeah, I'm aware of everything that is going around. I'm aware of everything that you guys wanted me to come here and clarify concerning the both of us. Yeah, so I'm here personally. Uko hapa?
Yeah, I'm here.
Mi niko hapa to let you guys know that I'm aware of everything that has happened. Kama venye mnajua, we had separated and a lot happened. He had decided to move on. Yeah, alikuwa amepata new love, which I don't have an issue with, because ni kitu tulikuwa tumeagree, kila mtu ana try new things. So yeah, it was in place, but unfortunately I think he felt he was not doing the right thing, ama because we have been praying, guys. Wengi wenu mmekuwa mkiniambia, "I'm praying for you." Wengi wenu mmekuwa mkini text. So we were praying for a restoration, and a restoration has happened, guys. So we have decided that we can give this a second shot, that we can, for the sake of us, for the sake of our children, and for the sake of God's glory. That's why we are doing it here. So keep praying for us, keep supporting us, guys. Show us the love, and we hope everything will be good, right?
Yeah.
Yeah, so I think we can pray.
Yes.
Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, we come before your presence.